Hii kalima ya la ilaha illa Allah ina nguzo mbili, wa hiya nafyu wa ithbat, na nguzo zenyewe ni kukanusha na kuthibitisha. Wa idha qulta la ilaha, unaposema Muislamu la ilaha, umekanusha jamii ma yu'badu min dunillah. Ukisema la ilaha, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki, umekanusha kila ambacho kinaabudiwa kinyume na Allah tabaraka wa taala. Na ukisema illa Allah, umethibitisha ibada kwa Allah tabaraka wa taala.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, ahbabana fillah, awalan nas'alu Allaha subhanahu wa ta'ala bimanihi wa karamihi an yuwaffiqana bima yuhibbuhu wa yardah wa yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma 'allimna ma jahilna wa dhakirna ma nasina wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma ya rabbal alamin. Ikhwa alfudala, tunamshukuru Allah jalla wa ala kutuwafikisha mimi na wewe kukutana katika kikao hiki almubarak chenye kheri. Tumekusudia kwenye hii liqa insha Allah tuzungumze kwa uchache katika kubainishiana na kukumbushana na ndugu zangu Waislamu kuhusiana na maana ya la ilaha illa Allah. Hii kalima, kalimatu tauhid, kila mmoja katika sisi yaqinan kuwa ni kalima maarufu. Kila mmoja anajua kuwa ndiyo kalima ambayo inamuingiza mtu katika Uislamu atakapokuwa si Muislamu. Atakapotamka la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, ndipo ambapo atakuwa Muislamu. Sasa wengi katika Waislamu maal asaf wamekuwa na ishkali katika kufahamu maana yake, na hili si hapa tu, hata sehemu nyinginezo isipokuwa hapa Makambako. Wengi katika Waislamu wanashindwa kujua maana halisi ya la ilaha illa Allah. Kwa nini tumekusudia kuzungumza maudhui hii? Moja katika sababu ni ile ahamia, ule umuhimu wa maudhui hii, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika maneno yake kwenye ile hadithi ambayo ampokea al-Imam al-Bukhari kadhalika na al-Imam Muslim rahimahumullahu ta'ala, hadithi ya Ubada ibn Samit radhiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man shahida an la ilaha illa Allah, yule mwenye kushuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wahdahu la sharika lahu, yeye peke yake ambaye hana mshirika, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammad abduhu wa rasulu, kwamba ni mja wake na ni mtume wake, wa anna Isa abdullahi wa rasulu, kadhalika Isa kuwa ni mja wa Allah na ni mtume wake, wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhu minhu, na ile kalima ambayo Allah aliitupa kwa Maryam na roho aliyompulizia Maryam.
Waljannatu haqqun wannaru haqqun, na kwamba mtu akaamini kwamba pepo ipo na Allah ashaiumba, wannaru haqqun, na moto upo Allah ashauumba. Adkhalahu Allahu aljanna, mtu huyo ataingia peponi, ala ma kana min alamal, vyovyote itakavyokuwa katika amali zake, kwa ule upungufu na uhaba wa matendo yake. Lakini ikiwa itikadi yake iko sahihi kwenye masala haya ambayo ameyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni sababu katika sababu za kuingia peponi. Mwanzo aliotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, man shahida an la ilaha illa Allah, mwenye kushuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Tukaona kuwa kuna umuhimu wa kufahamu, kwa sababu kushuhudia kalima hii haitoshelezi mtu kushuhudia kwa kutojua maana yake. Tukaona kuna umuhimu wa kuelezeana kidogo maana ya hii kalima ya la ilaha illa Allah. Lakini kadhalika katika yale ambayo yametusukuma pia kutizama maudhu hii ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi maarufu ya Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala kama jaa fi sahihi Muslim, man mata wa huwa ya'lam annahu la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayekufa hali ya kuwa anajua, ana ilmu, anafahamu kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, mtu huyu anaingia peponi. Bimaana kalima hii ya la ilaha illa Allah, mtu kuijua na kufahamu maana yake ni sababu ya kuingia katika janna, ni sababu ya kuingia peponi. Sasa itakuwa masikitiko kwa Muislamu kutojua. Ndio maana tukakusudia tutajiane baadhi ya maneno ya Allah na mtume wake kuhusiana na masala haya. Lakini kadhalik Allah jalla wa ala katika suratu Muhammad ametuamrisha Waislamu wote ambao tunafuata mwenendo wake, na hapa ameanza kumwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na khitabu inaenea kwa watu wote pale aliposema fa'lam, tambua e Muhammad, annahu la ilaha illa Allah, mambo yalivyo ni kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wastaghfir li dhanbik, nataka msamaha wa madhambi yako, fanya istighfari ya madhambi yako. Walilmu'minina walmu'minat, kadhalika taka msamaha kwa waumini wa kiume, watakie msamaha au waombee istighfari msamaha waumini wa kiume na waumini wa kike. Wallahu ya'lam mutaqallabakum wa mathwakum. Hapa Allah tabaraka wa taala ameamrisha kumwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kufahamu kwanza kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, kabla hajafanya amali, kabla mtu hajaanza kuzungumza na kutenda ibada yoyote katika ibadat, kwanza ajue yule ambaye anamfanyia hiyo ibada. Sasa tuanze kufahamishana yale ambayo yanakusanya kalima hii. Moja, tunafahamu kwamba la ilaha illa Allah ina majina ambayo yamekuja katika Qur'ani na katika Sunna. Kadhalika na wanawachuoni wa Ahlu Sunnati wal Jamaa wameyataja majina hayo kuwa ndiyo katika majina ya hii kalima ya la ilaha illa Allah. Minha, katika majina hayo kalimatul ikhlas. Hili ni neno la kumtakasia Allah tabaraka wa taala ibada, ni neno la ikhlas. Liannaha tanfi shirki, kwa sababu neno hili linakanusha shirki. Yule ambaye atatamka neno hili basi anakuwa anapinga shirki moja kwa moja, kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Lakini kadhalika watuthbitu alibadata lillahi azza wa jal, na tamko hili linathibitisha ibada kwa Allah aliyekuwa mshindi na mtukufu. Kwa hiyo neno katika moja katika majina yake ni kalimatul ikhlas. La ilaha illa Allah ni tamko la kumtakasia Allah ibada. Wakadhalika huitwa kalimatu taqwa, ni neno la taqwa, la uchamungu. Na haya ni katika yale ambayo yamepokelewa katika Qur'an kama ilivyokuja katika suratul Fath, ambapo Allah jalla wa ala anasema wa anzala Allahu sakinata, na Allah akateremsha utulivu wake ala rasulihi wa ala almu'minin, kwa mtume wake na kwa waumini. Wa alzamahum kalimata taqwa, na akawalazimisha wao kalima ya taqwa, kalima ya uchamungu. Wakanu ahaqqa biha, na wao ndo wakawa ni watu wa haki kwenye kalima hiyo, Wa ahlaha, kadhalika wao ndio wakawa wanastahiki zaidi wa kalima hiyo ya taqwa. Wa kana Allahu bikulli shay'in alima, na Allah amekuwa juu ya kila kitu, yeye ni mjuzi. Kwa moja katika majina yake pia wito ni kalimatu taqwa. Kadhalika imeitwa kuwa ni kalima ya taqwa kwa sababu yule ambaye atakuwa ameshikamana na kalima hiyo atakingwa yeye kutokana na moto. Bimaana attaqwa ni ile wiqaya, kumkinga mtu kutokana na moto. Kwa hiyo mtu atakapokuwa amelazimiana na kalima hii, basi atakuwa anakingwa na moto, waliyadhu billah. Kadhalika inahukumia kalima hii ya taqwa kwa kuitwa kuwa ni kalima ya taqwa kwa sababu ucha Mungu ni matendo mazuri ambayo mtu anayafanya mbele ya Allah jalla waala, basi ikawa ni kalima ya taqwa kwa maana ya kwamba matendo yote mazuri yanapatikana ndani ya kalima hii. Mtu atakapoingia kwenye Uislamu, basi zile jamii taat, zile taa zote anazozifanya zitakuwa zinapokelewa kinyume atakapokuwa nje ya kalima hii. Kadhalika huitwa urwatul wuthqa, kamba madhubuti. Kalima ya la ilaha illa Allah huitwa pia ni kamba madhubuti, kama qala taala, faman yakfur bitaghuti wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati alwuthqa la infisama laha. Allah jalla wa ala asema, na yule ambaye atakufuru taghuti, kwa maana akapinga wote ambao wanaabudiwa kinyume na Allah na akamwabudu Allah peke yake, basi mtu huyo akamwamini Allah, basi mtu huyo faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, atakuwa ameshikamana na kamba madhubuti, la mfisama laha, kamba ambayo haina kukatika. Wallahu samiun alim, na Allah yeye ni mwenye kusikia na ni mjuzi. Na mwisho katika majina yake, kama alivyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, alfariqatu baina alkufri walislam, kalima hii ya la ilaha illa Allah ndiyo kipambanuzi, ndiyo kitenganishi baina ya kufru na Uislamu. Mtu atakapotamka na kuwa Muislamu, na akiwa mtu katika kufru asipotamka haingii kwenye Uislamu. Kadhalika tutizameni kuhusiana na nguzo za hii kalima ya la ilaha illa Allah. Kama ambavyo tufahamu, kila jengo lina nguzo zake, na hii kalima ya la ilaha illa Allah ni mithili ya jengo ambalo pia lina nguzo zake. Itakapokuwa mtu ameporomosha katika hizo, basi kalima hiyo haitokubalika. Hadhihi alkalima laha ruknan, hii kalima ya la ilaha illa Allah ina nguzo mbili, wa hiya nafyu wa ithbat, na nguzo zenyewe ni kukanusha na kuthibitisha. Wa idha qulta la ilaha, unaposema Muislamu la ilaha, umekanusha jamii ma yu'badu min dunillah. Ukisema la ilaha, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki, umekanusha kila ambacho kinaabudiwa kinyume na Allah tabaraka wa taala. Na ukisema illa Allah, umethibitisha ibada kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo nguzo zake ni mbili. Ya mwanzo ni kukanusha viabudiwa vyote visivyo kwa Allah, na ya pili ni kuthibitisha kuwa ibada anayestahiki ni Allah jalla wa ala. Idhan hivyo, famaana la ilaha illa Allah, basi maana yake itakuwa la maabuda bihaqin illa Allah. Maana sahihi ya kalima hii, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Kwa nini yafungiwa kwa haki? Tukisema hapana mola apasaye kuabudiwa isipokuwa Allah, kuna taarifu tutakuja kuzitoa huko mbeleni ambazo tutaziona zinaingia katika masala hayo, na itakuwa ni khilafu na vile ambavyo inatakiwa kuitakidiwa na Muislamu. Tunafungia neno bihaqi, kwa haki, lianna almabudat kathira, kwa sababu vile vyenye kuabudiwa ni vingi. Wanadamu wanaabudia vitu vingi sana. Wapo ambao wanaabudia miti, wanaabudia mawe, wanaabudia shamsi wal qamar, jua na mwezi, na wengine wanaabudiana wanadamu wenyewe kwa wenyewe. Yani mtu anamwabudia mtu mwingine kama manabii na wengineo. Sasa tunaposema kwa haki, bimaana vinavyoabudiwa ni vingi, lakini haviabudiwi kwa haki.
Hayo mamiti na mawe yanayoabudiwa yanaabudiwa, lakini si kwa haki, kwa batil. Lakini kinachoabudiwa kwa haki ni Allah tabaraka wa taala peke yake. Lakini kadhalik tutizame baadhi ya tafsiri ambazo hutolewa na baadhi ya watu, na huu ni katika mlango wa kufahamishana shari ili watu waiepuke. Tukijua baadhi ya makosa ambayo watu wanayafanya katika kalima hii, tutajua pia usahihi wake uko wapi. Wapo katika watu ambao wanakosea katika kutoa tafsiri ya hii kalima ya la ilaha illa Allah, na katika wao wapo ambao wanajiita ahlul wahda alwujud, ambao hawa ni Ibn Arabi wa atibauhu. Ibn Arabi na wafuasi wake, wao wanasema la ilaha illa Allah maana yake la maabuda illa Allah. Kama ambavyo tulisema mwanzo, lazima tufungie kwa haki, kwa sababu vinavyoabudiwa ni vingi. Sasa hawa wanasema hakuna anayeabudiwa duniani isipokuwa Allah. Nini maana yake? Ni kwamba au la ilaha mawjudun illa Allah, hakuna mola aliyopo duniani anayeabudiwa isipokuwa Allah. Maana hadha alkalima au hadha almaana anna kulla almabudat, kwamba vinavyoabudiwa vyote, kullaha hiya Allah, vyote hivyo ni Allah. Wale wanaosema kwamba hakuna anayeabudiwa isipokuwa Allah, maana yake ni kwamba kila wanachokiabudu wao wanaona kwamba ni Allah. Na hivyo mtu akionekana anaabudiwa ng'ombe, anaabudia ng'ombe, basi asiulizwe. Anayeabudia miti asiulizwe, anayeabudia majini asiulizwe, hata anayeenda kuabudia makaburi asiulizwe, kwa sababu kila kinachoabudiwa kwa wao wanasema huyo ndiyo Allah mwenyewe. Lianna indahum anna alwujuda la yanqasim baina khaliq wal makhluq, kwa sababu kwa wao huu ulimwengu hawaugawanyi baina ya muumba na viumbe, hawagawanyi ulimwengu katika upande wa muumbaji na viumbe. Wao wanauweka ulimwengu katika sehemu moja. Kwa hiyo kila anachokiabudia mtu basi itakuwa ndio Allah. Na hii ni kalima ni maana alghalat, ni maana ya makosa ambayo watu wanaishi nayo katika hao tuliowataja. Kwa lazima tufungie la maabuda bihaqin illa Allah. Kadhalika tafsiru ulamai alkalam na watu wa falsafa, wale ambao mashiko ya dini yao wanatizama sana kwa fikra zao na akili zao, wao wanasema la ilaha illa Allah la qadirun ala ikhtila' wal khalqi wat tadbir wal ijad illa Allah. Wanasema kwamba hakuna ambaye ni muweza wa kuvumbua mambo na kuumba na kuendesha mambo na kuyaleta mambo ulimwenguni yakaonekana isipokuwa Allah. Bimaana wao wamelifungia kalima hii kwenye masala ya at-tauhidur rububiyya, tauhid ya ulezi, ambayo tauhidi hii hakuna ambaye katika huu ulimwengu anaipinga. Hata washirikina wa Kikuraish walikuwa wanakubali, na ushahidi ni yale maneno ya Allah tabaraka wa taala aliposema katika surati Yunus, qul, sema e Muhammad, man yarzuqukum minas samai wal ard, waulize hao watu wako, nani anayewaruzukuni kutoka mbinguni na ardhini? Amman yamliku sam'a wal absar, au ni nani anayemiliki kusikia na kuona? Waman yukhriju alhayya min almayyit, na ni nani anayetoa uhai kutokana na umauti? Wa yukhriju almayyita min alhayy, na anayetoa umauti kutokana na uhai. Waman yudabbiru al-amra, na ni nani anayeendesha mambo? Waulize. Fasayaquluna Allah, ukiwauliza hivyo watasema ni Allah. Hawa wanaosemeshwa walikuwa ni washirikina wa Kikuraishi ambao wanaabudia masanamu, tena wana masanamu mengi mpaka katika majumba yao. Mtu ana nyumba yake ameweka kwenye makabati masanamu, lakini Allah tabaraka wa taala anasema ukiwauliza hao nani anaendesha mambo, Nani anayeumba? Nani anayeruzuku? Wote hao watasema ni Allah peke yake. Kwa hiyo tafsiri ya kusema kwamba la qadir illa Allah, hakuna muweza wala muumba wala muendesha mambo isipokuwa Allah, hii si maana ya la ilaha illa Allah. Hapa watu wameondoa tauhidi ya ibada ambayo ndiyo makusudio ya watu kuumbwa na kutuma mitume. Kadhalika tafsiru aljahmiya walmu'tazila nafi alasma'i wasifati. Kuna kundi katika Waislamu ambao ni Jahmiya na Mu'tazila, wao tafsiri ya la ilaha illa Allah kwa wao ni kupinga tu majina ya Allah na sifa zake basi. Mtu ambaye atakuwa anathibitisha majina ya Allah na anathibitisha sifa za Allah kwamba Allah yeye anaona, Allah anasikia, atakayethibitisha mambo hayo kwao anasema huyu ni mshirikina, kwa sababu amempunguza Allah cheo chake. Ukisema anasikia, manake unamaanisha anasikia kama nani? Ukisema anaona, manake anaona kama nani? Suala ambalo sisi tumefungwa kufahamu undani wa kwamba Allah anaonaje na anasikiaje, hayo hayatuhusu. Lakini yeye ni as-sami'ul basir, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Hana mfano wake yeye Allah chochote, lakini yeye ni mwenye kusikia tena mwenye kuona. Kwa hiyo Jahmiya na Mu'tazila wao wakajifunga kwamba la ilaha illa Allah ni kupinga tu majina ya Allah na sifa zake basi. Ukipinga majina ya Allah na sifa zake unakuwa katika mwenendo wao, ukithibitisha wao umekhalifu mwenendo wao. Lakini kadhalika katika maana ya la ilaha illa Allah ambao wanahitaji wanaochuoni, maana na tafsiri ya hizbiyin wal ikhwaniyin ambao wao wanasema la ilaha illa Allah la hakamia illa lillah, hakuna hukumu isipokuwa kwa Allah. Dunia hii haitakiwi kuendeshwa isipokuwa kwa hukumu ya Allah. Wao wamejikita kwenye jambo hilo. Ndio maana watakapokuona Muislamu unalingania ibada kama swala na nyinginezo, wanakuona wewe unachelewesha mambo. Kuwaisha mambo ni kwamba kulazimisha watu wote wahukumiwe katika dola ya Kiislamu. Basi ikisimama dola, mambo mengine hayo yote yataenda hayo. Mlevi atapigwa bakora, mzinifu kadha, hukumu zote zitasimama baada tu ya kusimama dola. Lakini wao wamezitoa ibada zote wakaziweka nje ya kalima ya la ilaha illa Allah, na hii ni makosa. Hii ni sehemu katika yale ambayo wao wametafsiri. Ndugu zangu katika iman, kalima hii ni kalima tukufu sana, na haifai Muislamu kuishi akiwa haijui kalima hii. Haifai kwa Muislamu kuishi akiwa hajui maana ya la ilaha illa Allah. Jambo hili halifai. Na ili Muislamu apate uzito kidogo wa kushikamana na kalima hii na akajipinda kufahamu yale yanayohusiana na kalima hii, maneno ya Hasan al-Basri radhiyallahu wa rahimahullahu ta'ala, aliulizwa na mmoja katika watu, inna nasa yaqulun, walimwambia Hasan al-Basri kwamba kuna watu wanasema man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna, atakayesema la ilaha illa Allah ataingia peponi. Faqala rahimahullah, akasema man qala la ilaha illa Allah, atakayesema hiyo kalima ya la ilaha illa Allah, fa adda haqqaha, na akatekeleza haki yake, wa fardhaha, na faradhi zake, dakhala janna, hapo ndo ataingia peponi. Bimaana sio mujarradi wa mtu kusema la ilaha illa Allah kama wanavyokariri baadhi ya watu la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah kutwa mzima, ikiwa hampelekei ibada Allah na ajiepushi kupeleka ibada kwa siku Allah, hata akikariri mtu mara 1000 kila baada ya nusu saa haitomfaa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kadhalika qala Wahab ibn Munabbih liman sa'alaha au liman sa'alahu Wahab bin Munabbihi rahimahullahu ta'ala alisema pale alipoulizwa, alaysa la ilaha illa Allah miftahul janna, hivi la ilaha illa Allah si ndio funguo ya pepo? Qala bala, akasema bila shaka la ilaha illa Allah bila shaka kuwa ndio funguo ya pepo. Walakin, lakini ma min miftahin, hakuna funguo yoyote unayojua, illa walahu asnanu, isipokuwa funguo hiyo ina meno. Ma min miftahin illa walahu asnanu, hakuna funguo isipokuwa funguo hiyo ina meno. Akasema fa in ji'ta bimiftahin lahu asnan futiha lak, ikiwa mtu atakwenda siku ya Kiyama mbele ya Allah na pepo akaonyeshwa ndiyo hiyo, kisha akaenda na funguo ambayo ina meno, basi atafunguliwa. Akawa na funguo yenye meno, kwa maana ile la ilaha illa Allah funguo ya pepo, naam, lakini ikiwa ina meno atafunguliwa. Wa illa lam yuftah, na ikiwa haina meno hatafunguliwa. Maana ya maneno haya ni nini? Ni kwamba la ilaha illa Allah ina dhawabiti zake, na Muislamu katika vitu ambavyo anatakiwa mwanzo kabla ya kufanya amali kufahamu ni dhawabit na shurut za la ilaha illa Allah ambazo wa masheikh wanasomesha, wanakariri, wanahimiza watu wadhibiti, wazifanyie kazi, kwa sababu pasi na hivyo mtu atakuwa anaishi kwenye Uislamu lakini matendo yake ghairu maqbul, yakawa hayakubaliwi. Kwa nini? Kwa sababu ile kalima ya la ilaha illa Allah hajaifahamu ipasavyo. Lile tamko lilomuingiza katika Uislamu halijakita katika moyo wake akalifahamu vilivyo, ikawa ndo wamkuta Muislamu anaswali sala tano, lakini akipatwa na jambo likambana kwelikweli, jambo haoni pa kukimbilia isipokuwa akaaguliwe, piga lamri, si kuangaliwa nini na mengineyo mengi ambayo sisi tunajua katika jamii, ambao Waislamu wanaishi nayo wakiona kwamba haya hayana ubaya, mimi Muislamu na natamka la ilaha illa Allah na naingia msikitini kuswali, Ramadhani ikifika nafunga, lakini ukamkuta kwamba ile itikadi yake inaegemea katika vitu vingine visivyokuwa Allah jalla waala. Kuna uhusiano Waislamu tena sana na ukweli wa kuhusiana, kujitahidi kulazimiana na kalima hii na kuifuatilia, kufahamu uhakika wake, maana yake kiundani na masharti yake, ili mtu asalimike mbele ya Allah jalla waala. Tumesoma maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man mata huwa ya'lam annahu la ilaha illa Allah dakhala aljanna, atakayekufa akiwa anajua kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah ataingia peponi. Sasa kuingia peponi si jambo dogo, lakini ni kwamba awe anafahamu kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah yaqinan. Naktafi bihadha alqadr wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Allahumma nas'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina. Allahumma nas'aluka ilman nafi'an wal amalan salihan waj'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim walhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wassalam.
Naam, nafasi ni ya maswali matatu. Kama kuna swali tumpe Sheikh ajibu, lau hakuna basi tuone kawamila inshallah. Lakini tusisahau Jumapili ijayo tutakuwa na Ustazi Zuberi Juma. Mada itakuwa ni yale masiku 10 ya Dhulhijja na umuhimu wake, kwa nini tunachinja, kwa nini tunafunga. Hiyo itakuwa ni Jumapili inayofuata inshallah. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wassalam.
Na mimi nikitaka nipate lugha fasaha katika hili la swala la kwamba mtu akiwa anaumwa anatoka anaenda kuaguliwa. Hii kuaguliwa ni nini?
Tayyib.
Ni moja ya shirki. Umetuambia katika shirki ni kuaguliwa. Kwa hiyo kuaguliwa ni shirki.
Tayyib. Ndugu yetu anatuuliza kuwa kuaguliwa ni nini? Katika maneno tuliyosema kuwa
Huenda mtu akaishi na hii kalima na swali, lakini akipata na jambo anaingia kwenda kuaguliwa. Kwa lugha nyingine ambayo huenda yafahamika kwenye baadhi ya maeneo, kupiga ramli. Alaysa kadhalik? Kupiga ramli. Sijua kwa huko inafahamika vipi?
Naam, mimi nilikuwa natambua kuaguliwa maana yake ni kutibiwa.
Kutibiwa. Allah.
Umemtibia, umemwendea, umempa miti, amepata tibi, alafu ndio imekuaguliwa. Hii ramli nimeiweka kifungu chake.
Aha, tayib.
Naam.
Basi kwa baadhi ya mazingira ambayo tunatokea sisi, tukisema kuaguliwa moja kwa moja na kusudiwa kupiga ramli. Kwa hiyo kama huku mazingira yetu kuaguliwa ni kutibiwa, tiba za mitishamba ni jambo amrun jaiz, jambo ambalo linajuzu kisheria. Ama huko kuaguliwa kunakusudiwa au huko kupiga ramli ni mtu kuwa anatazamiwa, basi wewe una kadha, una hili na lile, huko nyumbani kuna hili, mtu yule ambaye anamwelekeza mambo ya ghaib, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza, man ata'arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Mwenye kumwendea huyo mpiga ramli akamuuliza jambo kisha akamwambia kwamba nyumbani kwako kadha, anayekuroga ni yule jirani yako wa nyumba ya kushoto, si kadha na kadha, wakati yeye huko kwake hajawahi kufika na wala hajui hao majirani zake. Atakayefanya hivyo akaenda kwa huyo mtu, basi amemkufuru Mtume sallallahu alaihi wasallam na yale aliyokuja nayo. Kwa hiko ndo ambacho tulikuwa tunakusudia, na hili jambo maarufu kwamba halifai, haramu, Waislamu wajiepushe nayo, kwa sababu inaharibu hii kalima ya la ilaha illa Allah. Naam, wallahu a'lam.
Assalamu alaikum.
Assalam.
Mwalimu, tukizungumzia ushirikina, yani ushirikina maana yake nini? Kwa sababu ushirikina hata wasiokuwa Waislamu wanauzungumza na wanaukemea ushirikina. Sasa maana yake nini hasa?
Tayib. Anauliza ndugu yetu maana ya ushirikina ni nini? Ashirk, maana ambayo wanaeleza wanawachuoni, an taj'ala lillahi niddan, ni kumjalia Allah muabudiwa mwingine, yani ukamfanya Allah na mwingine ambaye anapaswa kuabudiwa pamoja naye. Au baadhi ya wanawachuoni wanasema tasrifu al-ibada li ghairi llahi jalla wa ala, kuipeleka ibada kwa asiyekuwa Allah, ikawa mtu anaenda kurukuu kwa masta wake, mfano wale wanaofundisha na ngumi wale, akaenda kurukuu, wanafanya ibada ya rukuu ambayo hiyo ni kwa ajili ya Allah, akaenda kufanya rukuu kwa masta wake, au akaenda kusujud kwa bosi wake. Hii ndiyo shirki. Na anwau shirki kathira, na aina za shirki zipo nyingi, lakini hawa wanaosema huko kwenye wanaosema kwamba hata wasiokuwa Waislamu wanasema kuhusiana na ushirikina, kuna baadhi ya maeneo huwa kunatokea kuchanganya kati ya ushirikina na uchawi. Baadhi ya watu wakachanganya, wakawa wanasema uchawi ndio ushirikina na ushirikina wakawa ni wanaweka ni kitu kimoja. Uchawi ni kitu kingine na ushirikina ni kitu kingine. Anaweza kuwa mtu mchawi lakini si mshirikina. Mfano hawa ambao wanawasemea manasara na wengineo, baadhi yao ni washirikina na baadhi yao si washirikina. Washirikina ni wale ambao wanamwabudia Isa mwana wa Maryam na mama yake, wakawa wao wakati mwingine wanamwamini Allah au wanamwamini Mungu kwa kutaja jina la Mungu, ambao huyo anayekusudiwa ndio huyo Allah aliyeumba mbingu na ardhi. Lakini wakati huo pia ukakuta wanawataja wao wawaokoe na mambo yao, mfano wa hayo. Hiyo ni shirki. Kwa hata huko pia wao wanafanya hizo shirkiyati. Kwa hiyo kama nitakuwa nimepatia maelezo, ushirikina ni kumjalia Allah maabudio mwingine asiyekuwa yeye Allah jalla waala. Na kama sijakukinaisha, barakallahu fik.
Naam, shukrani Sheikh.
Allah
Tunaweza kutufungia tu darasa, tumefika mwisho, maana maswali ilikuwa nafasi ya maswali matatu lakini yamepatikana mawili inshallah. Tunaweza kutufungia tu darasa inshallah.
khair.
Assalamu.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala. Allahumma Nas'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina. Allahumma nas'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina. Allahumma arzuqna rizqan halalan tayyiban nafi'an. Allahumma arzuqna rizqan halalan tayyiban mubarakan fihi. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu fikum.